Nguruma, Simba wa Yuda, ananguruma Simba. Simba, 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 Simba wa Yuda, ananguruma. Simba wa Yuda, ananguruma Simba.
Mimi hapa naitwa Leticia Lauriani, ni mzee wa kanisa la Calvary Temple chini ya mchungaji Baba Christian Banobi.
Amina.
Nimeokoka na mpenda Yesu.
Asante.
Ninafurahi katika Bwana.
Amina.
Ninakula raha ndani ya Yesu.
Amen.
Kwa Yesu wote.
Amina.
Amina.
Asante. Bwana Yesu asifiwe watu wa maziwa. Mbona tuungi mikono watu wa maziwa? Sioni mikono yenu watu wa maziwa. Bwana Yesu asifiwe sana watu wa maziwa. Basi kwa majina naitwa Karoli Dominic, nimeokoka na mpenda Yesu. Niko Calvary Temple pale mlimani kwa mchungaji Christian Banobi. Tunawakaribisha watu wote, karibuni pale mlimani kwa mchungaji Banobi. Amina. Mchungaji anasema leo amenibariki mimi nitoe neno, ila nitashirikiana nao. Karibuni watu wote msikie neno kutoka kwa mzee wa kanisa. Amina, mbarikiwa sana.
Yesu ni Bwana.
Amina.
Yesu ni Bwana.
Amen.
Maziwa nataka msikie Yesu ni Bwana kila wakati. Yesu ni Bwana Yesu ni Bwana Kila wakati.
kila wakati. kila wakati. Yesu ni Bwana.
Kila wakati.
Yesu ni Bwana.
Analingumisha mahali pa maziwa.
Amen.
Asante. Kwa majina anaitwa Frank Christopher. Nimeokoka napenda Bwana Yesu. Nipende katika shetani. Maana kila anapopita shetani anatetemeka.
Katili sana.
Amen. Leo mtumikia Mungu wangu pale kanisa nzuri wa Calvary Temple. Niko chini ya mchungaji Christian Banobi. Nazidi kuwakaribisha pale mlimani.
Amen. Amen.
Haleluya.
Amina.
Kwa majina naitwa mchungaji Joyce Nestori Po, namtumikia Mungu katika kanisa la TAG Nkwenda Emmanuel hapo Nkwenda mjini, na Mungu awabariki.
Bwana. Basi mimi kwa jina naitwa Castus Agustini, ni mzee wa kanisa la Emmanuel, liko Nkwenda mjini chini ya mchungaji Ana Joyce Nestori. Na Mungu awabariki sana.
Judith katika kanisa la TAG Nkwenda Emmanuel, mwanamke, wanawake mpo, wakina mama mpo. Amina. Mungu awabariki. Kimtaka kwenye misiba ana upendo.
Amina.
Amen. Baba tunakuabudu. Baba, Baba tunakuabudu. Mbele zako tunainama. Baba tunakuabudu. Mikono yetu tunainua. Baba tunakuabudu. Imba Baba. Imba tena.
Wako Mtakatifu Mungu wa rehema. Jehova, tunajikabidhi mikononi mwako kwa ajili ya neno lako Mtakatifu Mungu wa Israeli, kwa kuwa unawajua watu wako Mtakatifu Mungu wa rehema. Mahali hapo Mtakatifu Mungu wa rehema, ukashuke na kutamalaki Jehova Shalom, viwanja hivi ukavifunikize Mungu wa rehema, nikiharibu kila roho zilizo kinyume ambazo zinateka fikra na ufahamu wa watu wa Mungu katika jina la Yesu Kristo, bali naachilia roho ya usikivu, roho ya kupokea, roho ya kuliishi neno.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Haleluya, watu wa maziwa mlioko kwenye vibanda kule, mlioko madukani, mnaokatisha bodaboda, na wapa salamu za Yesu.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Yesu anawapenda watu wote.
Amina.
Haijalishi dini yako, haijalishi dhehebu lako, Yesu ni mwenye upendo na anawapenda watu wote mahali popote mlipo. Hebu mpe Bwana makofi na vigelegele kwa mikono yako. Oh, haleluya. Biblia inasema kila mwenye pumzi na msifu Mungu.
Amina.
Kila mwenye pumzi na msifu Mungu. Haleluya.
Amen.
Mungu wetu ni mwenye upendo na anatupenda kupita kiasi.
Amina.
Yeye ndiye amekualika kwenye mkutano huu. Mimi sina mamlaka ya kualika, Yesu ndiye amekualika.
Ndio.
Anasema nahitaji aseme na moyo wako, maana mioyo ya wanadamu imepotoka.
Amina. Amen.
Leo kukutana naye moyo wako utakuwa safi.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tunapatikana kwa njia ya YouTube channel kwa jina la Aletius Deocracy, lakini pia tunapatikana YIT Music kwa jina la Aletius Deocracy.
Ndio. Ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ukihitaji maombezi, umevamiwa na majini, umevamiwa na mapepo, umeshambuliwa na nguvu yoyote, tunafanya maombezi bure.
Ndio. Ndio.
Tunafanya maombezi bure.
Amina.
Ugonjwa wowote ambao umekuvamia, tofauti na mambo ya malaria, yako magonjwa mbalimbali ambayo yanahitaji matibabu kutoka kwa matibabu ambayo yamewekwa na Bwana.
Amina.
Lakini pia kanisa tunapambana na nguvu za giza. Na nguvu za giza uweze ukapata dawa hospitalini.
Ndio.
Dawa, nguvu za giza zinatolewa kwa njia ya maombi. Tumeona watu wengi wakifika pale wanafunguliwa. Wasio na watoto tunaomba wanapata uzao.
Ndio.
Haleluya. Tumeona watu wengi wanafunguliwa, tunao ushuhuda tele.
Amina.
Kama ilikuwa ni kuandika magazeti mengine, basi tungeandika mengi, lakini tuna Mungu ajitwalie utukufu. Tunamwachia Mungu ajitwalie utukufu. Hatutangazi kila kitu ambacho Mungu amefanya, lakini tunakueleza kwamba Bwana ni mtenda miujiza, Bwana ni mtenda maajabu.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amina.
Mhubiri wako leo ninaitwa Christian Evangelist Christian Banobi.
Ndio.
Niko pale mlimani Nkwenda.
Amina.
Ukipandisha hivi kutoka mjini unaingia kanisa la FPCT. Ukitoka FPCT kuna barabara inapandisha moja kwa moja.
Ndio.
Utakutana kanisa moja la MM. Ukitoka hapo MM unakuwa umeingia kanisani.
Amina.
Tupo kazini masaa 24.
Amen.
Haijalishi umeugua saa ngapi.
Ndio.
Namba zangu za simu, unahitaji maombezi popote pale ulipo, unaweza ukaandika ukashika kichwani, ni 0785 77 42, 0785 90 77 42.
Ndio. Ndio.
Lakini nayo namba ya Voda 0766 451 326.
Ndio.
Nairudia tena 0766 451 326. Tuko kazini masaa 24 kwa ajili ya Bwana.
Amina.
Hatulali, kazi yetu ni kuhudumia waliovamiwa na nguvu za giza, waliorogwa na wachawi, walioshikwa na mizimu ya mababu na mababu.
Ndio.
Ukifika pale lazima upokee uponyaji.
Amen.
Lazima upokee uponyaji.
Amina.
Sio babaishaji. Ukitaka kuprove njoo uone mwenyewe.
Ndio.
Yatakuangusha, yataugaragaza, lakini baadaye unawekwa huru.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kwa muda wetu umesonga, nataka tuingie moja kwa moja kwenye neno, maana nimeshajitambulisha kwako na kanisa tunaloshiriki nao wenyewe wamejitambulisha kwako. Sasa tunaingia kwenye neno. Hebu sema neno.
Neno.
Hebu sema neno.
Neno.
Haleluya. Hebu sema neno.
Neno.
Sema ndani ya neno.
Ndani ya neno.
Kuna uzima.
Kuna uzima.
Ndani ya neno.
Ndani ya neno.
Kuna uponyaji.
Uponyaji.
Ndani ya neno.
Ndani ya neno.
Kuna baraka.
Kuna baraka.
Ndani ya neno.
Ndani ya neno.
Kuna kuwekwa huru.
Kuna kuwekwa huru.
Haleluya.
Amen.
Jamani, haleluya, haleluya, haleluya. Makofi na vigelegele kwa Bwana. Omba tayari. Kwa hiyo tunaingia moja kwa moja kwenye neno. Hebu fungua kitabu cha Yeremia. Kitabu cha nabii Yeremia ni nabii mkuu. Yeremia ni nabii mkuu. Nisomee kitabu cha Yeremia sura ile ya 17 na ule mstari wa 7.
Amina. Nitasoma kitabu cha Yeremia ile sura ya 17 Mstari wa 9, Biblia inasema moyo huwa mdanganyifu kuliko moyo huwa mdanganyifu kuliko
mstari wa 9. moyo huwa nenda taratibu. Moyo
huwa mdanganyifu kuliko vitu vyote.
Moyo huwa mdanganyifu kuliko vitu vyote.
Una ugonjwa wa kufisha, Nani awezaye kujua?
Una ugonjwa wa kufisha. Nani awezaye kujua? Malizia. Ila Mungu anasemaje?
Mimi Bwana,
Mimi Bwana na uchunguza moyo, na vijaribu viuno, hata kumpa kila mtu cha njia zake, kiasi cha matunda
na uchunguza moyo, na vijaribu viuno, hata kumpa kila mtu, kiasi cha njia zake, kiasi cha matunda, ya matendo yake,
ya matendo yake. Bwana akubariki.
Amen.
Lakini Mathayo 5 mstari wa 8. Mathayo 5 mstari ule wa 8.
Biblia inasema, heri wenye moyo safi, maana hao watamwona Mungu.
Biblia inasema heri wenye moyo safi, Maana watamwona Mungu. Haleluya. Na kuletea habari za ugonjwa ujua.
Yes.
Ni Mungu pekee yake anayejua moyo wako.
Amina.
Ndugu zako hawezi akajua moyo wako. Mchungaji wako hawezi akaujua moyo wako. Haleluya.
Amen.
Hakuna anayeweza akaujua moyo wako isipokuwa Yesu Kristo wa Nazareti aishiye milele.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Biblia inasema mwanadamu ana moyo wa kufisha kama tulivyosikia. Bwana Yesu asifiwe. Nataka unisikilize Mtanzania. Daktari, sema daktari. Daktari huwa hafuati mgonjwa, ila mgonjwa humtafuta daktari.
Ndio.
Ni sawa sio sawa?
Ndio.
Daktari huweza kacha ofisi akufuate wewe, ila wewe kwa sababu ya tatizo yako, kwa sababu ya maumivu yako, kwa sababu ya magonjwa yako, inabidi umtafute daktari ili daktari akutane na shida yako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Tunaye daktari zaidi ya madaktari, tunaye daktari zaidi ya madaktari wa dunia hii, tunaye daktari aliye zaidi ya ulimwengu huu. Tumeona watu wengi wakipata magonjwa ya moyo wanakwenda Muhimbili kwenye kitengo cha moyo, lakini bado imeshindikana. Anaponya magonjwa yote ya moyo.
Amina.
Haijalishi moyo wako umeshambuliwaje, haijalishi umevamiwaje, ukimpokea Yesu magonjwa yako yataisha.
Ndio. Ndio.
Ndani ya leo na kutangazia hakuna cha kumshinda Yesu. Haleluya!
Amen.
Tunao madaktari wana masters, tunao madaktari wana PhD, lakini hawawezi wakatibu ugonjwa wa moyo wa mwanadamu.
Ndio. Ndio. Ndio.
Ni Mungu pekee.